Na gari ambayo ilikuwa inaweka mafuta katika tenki, wakati inaendelea kuwekwa mafuta kwenye tenki, ukatokea moto na gari ile ikalipuka. Katika kulipuka huko, kuna dereva aliyokuwa na hilo gari anaitwa Hija Suleiman amepoteza maisha, na sasa hivi mwili wake umechukuliwa na umeenda kuhifadhiwa hospitali ya serikali Mnazi Mmoja. Lakini mpaka muda huu bado hatujajua chanzo cha moto ni nini.
Msingi niseme tu ile ni eneo la umma, tunaendelea kufanya tathmini, baadaye tutaona hali halisi na chanzo kilikuwa ni nini, na huyo aliyefariki pia sababu kupitia madaktari wetu watatueleza baadaye alisababishwa na nini. Lakini kwa hili ni tukio na yeye alikuwemo karibu na eneo la tukio, maafa haya yamemtokea. Tumwombe Mwenyezi Mungu mwenzetu afikishe salama anakoelekea, na sisi hatujui, lakini kimsingi tuseme kwamba hili tokeo halikupangwa, na kama alivyosema kamishna kwamba tutajua chanzo baadaye, lakini hatutegemei kwamba kulikuwa kuna mtu labda ametumia pengine sigara na vitu vingine vikasababisha athari hii, lakini kwa sababu ni eneo na friction inatokea, kwa hiyo hilo tuacheni tufanye hiyo tathmini na baadaye tutajua chanzo hasa ni kitu gani.
Kuweka mafuta, hizo pump mnazoziona hilo banda, hilo pipe ndio zinaingiza mafuta kwenye magari. Sasa nasema kunawezekana kumetokezea fault ya msuguano wa vitu, ikapatikana friction, ikapatikana chechea, ndio mara nyingi petroli inaweza kuwaka. Nimesema sifikirii kama atakuwa na uzembe, kwa sababu ana instructions zao pale. Huwezi kuzungumza na simu hizi za mkononi, huwezi kuvuta sigara, kwa hivyo inawezekana tu kumetokea fault kama hiyo niliyoitaja imesababisha.
Wala huvuti sigara.